Country Boy, CountryWizzy, Gaddafi, Fisi, Father, yote majina yake haya ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kule Nigeria. Tunaelewa kabisa Harmonize aliondoka na Country Boy akiwa na Ibra, na nilikwambia wameenda kule kwa ajili ya kazi, hakuna kulala na hakuna kupumzika. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Country Boy ameshare picha ambazo zinamuonyesha ipo location na msanii kutokea huko, mrembo huyu SEYI SHAY. Tunafahamu kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao aliwapa collab kwenye EP yake ya Father, na ngoma namba 2 inaitwa Bado. Dada huyu amehusika akipewa collab na Country Boy. So kupitia picha hizi ni wazi kabisa wapo location kuandaa video yao. Sijajua labda wana kazi nyingine mpya au ni ile ile ya Bado wakiwa wanaifanyia video. Lakini pia nakumbusha kwamba SEYI SHAY amewahi pia kufanya kazi na Harmonize, ni moja kati ya ngoma kali vile vile. Kwa hiyo tunaelewa kabisa ni muda ambao wasanii wako busy kwelikweli kuandaa kazi kwa ajili ya mashabiki wao. Binafsi ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda sana ngoma ya Bado kwa sababu jinsi ilivyo imepoa fulani hivi, lakini pia hata mrembo SEYI SHAY alivyoingia mule amezidi kuinogesha kwa asilimia kubwa, na hata mashabiki nilikuwa nikipitia kwenye posti za Country Boy zamani walikuwa na hamu sana ya kuona video ya ngoma hiyo. Kwa hiyo nafikiri inawezekana ikawa ndio maandalizi ya kuandaa hicho kichupa, na watu wengi ambao walikuwa na hamu sana ya kuitazama hiyo video, naamini sasa hivi ile kiu inakwenda kuisha kwa sababu tayari Country Boy yupo kwenye harakati za kuwapa mashabiki kile ambacho pengine wanapenda. Nafurahi kuona umekuwa ni mwaka ambao watu wameingia kwenye kazi, watu wako busy kabisa kuandaa vitu vizuri, na nafikiri hadi kufikia Disemba ya mwaka huu kuna mengi katikati hapo tutashuhudia, na kiukweli hii inatia moyo kuona wasanii wameamua kwelikweli. Kwa hiyo bila shaka haya ni maandalizi makubwa kabisa ambayo yanafanyika huko. Country Boy pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameenda kufanya kazi, au sio? Kwa hiyo mashabiki ambao walikuwa mnaisubiria kwa hamu ngoma ya Bado, bila shaka Country Boy na SEYI SHAY wapo location kuandalia kile ambacho mmekisubiri kwa muda mrefu, au sio? Niachie maoni yako niweze kuona mtazamo wako katika hili ni nini, lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.